Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zote ndi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Baba Levo fundi majumba bana. Ikumbukwe siku ya jana bana ilikuwa ni siku ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa ambapo ilikuwa kuna party, lakini kwenye party hiyo bana aliweka wazi matukio mawili ambayo hayakuwa mazuri katika maisha yake. Yaani katika maisha yake bana amefunguka matukio yake mawili ambayo hayakuwahi kuwa mazuri katika maisha yake. Mwenyewe ameyaweka wazi leo kwenye kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Baba Levo mwenyewe bana ameamua kuyaweka wazi matukio hayo bana kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kutimiza miaka 36 bana. 36, umri unakwenda. Baba Levo ameamua kutusanua matukio mawili ambapo nimeona nikusogezee video hii hapa ya Baba Levo bana akizungumzia masuala hayo, akizungumzia matukio hayo mawili. Hebu tuende tukacheki video hii hapa kisha turejee kusome komenti za wadau wanazungumza nini, wamesema nini. Tuende tukacheki video hii hapa kisha tunarejea.
Kwanza ni kuambiwa babangu mzazi ameuawa. Hiyo inanikata sana, au sio bana? Lakini kitu kingine ambacho mpaka sasa hivi kwenye upande wa sanaa kinaniumiza ni siku ambapo DIAMOND Platnumz alienda kugombea tuzo akavaa Kimasai, alafu katika zile tuzo jina likaitwa Burna Boy. Nadhani ile ilinikata sana kwa sababu Diamond alishinda katika kila eneo, Instagram, kila eneo la social media. So ukimwangalia, nendeni mkairudia ile video mtamwona Diamond akieta anaitwa Burna Boy, Diamond anageuka ile. Leo iliniuma sana kwa sababu nilikuwa naamini ile ni tuzo kubwa na ilikuwa inaenda kumpa heshima kubwa kama bosi wangu, kama mtu ambaye ananipambania. So that is, lakini all in all, DIAMOND Platnumz Mungu atamsaidia na ataendelea kupenetrate.
Nafikiri umemsikiliza Baba Levo bana, amezungumzia swala la babake aliposikia babake ameuawa, amezungumzia swala la DIAMOND Platnumz kwenye tuzo zile bana alivyoenda amevaa Kimasai, nakumbuka nadhani ilikuwa ni mwaka jana. Baba naona bana amelizungumzia swala hilo na Burna Boy alichukua tuzo hiyo, amezungumza kwa hisia sana. Ni moja ya matukio. We mpenzi msikilizaji, je, ni tukio gani ambalo lishawahi kukuumiza? Share na sisi mawazo. Ni matukio yapi ambayo yalishawahi kukuumiza? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakashare mawazo sisi na sisi hapa. Hebu tuende tukapitie komenti moja baada ya nyingine ya watu wamezungumza nini. Lakini huyu hapa alikuja akasema, huyu sidhani kama kuna siku kashawahi kujiombea mema na yeye kwa Mola wake. Baba Levo huyu hapa anasema ya kwamba hazani, Zada 17 anasema hazani kama kuna siku ulishawahi kujiombea mema wewe mwenyewe, ulishawahi kujiombea mema kwa Mola wako bana. Lakini huyu hapa amekuja akasema kwamba umeongea kwa hisia mzee mwenzangu, pole. Umeongea kwa hisia. Kama tulivyokuwa tunamtazama Baba Levo bana, alikuwa anaongea kwa hisia. Kumbuka ni matukio ambayo yalishawahi kumuumiza katika maisha yake. Matukio mawili tu ameamua kuyazungumzia. Najua atakuwa na matukio mengi, lakini ameamua kugusia haya mawili ambayo alishawahi kuumizwa. Lakini huyu hapa ni kweli, huyu hapa naye alisema ni kweli, hata mimi tukio hilo la Diamond kukosa tuzo ile liliniumiza sana. Liliniumiza sana, nilisikitika sana. Basi tu nilikuwa naangalia TV, alivyosomwa tu ni Burna Boy, nilizima TV na kwenda kulala. Japo usiku ule sikupata usingizi kabisa. Pole sana. Siku hiyo bana hakupata usingizi kabisa alivyosomwa. Ni matarajio ya wengi. Wengi walitegemea bana Diamond atarudi na tuzo ile, lakini haikuwa bahati kwake. Kama Baba Levo alisema alishinda kila kitu. Instagram wapi, alishinda kila kitu, lakini tuzo hiyo haikuwa bahati kwake bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwendeni huko, Baba Levo anazungumza tu hivyo ni kwa sababu kuna kitu anatafuta kwa Diamond. Kuna kitu anatafuta kwa Diamond. Hayo sio matukio, tukio ambalo na mimi limenigusa Kutoka kwako Baba Levo ni la baba yako kuuawa. Hilo ni tukio, lakini la Diamond Platnumz hilo ni la mchongo. Hilo ni la mchongo. Tukio la Diamond Platnumz bana ni la mchongo Baba Levo hilo. Watu wanazungumza ni la mchongo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba matukio huwa yapo mengi na watu hufikiria tukio la kukuumiza mpaka linatoka kwenye familia yako. Hapana. Hata kama ni rafiki yako kipenzi tu akifanyiwa tukio fulani ambalo wewe watu wengine wanaweza kuona sio tukio, lakini kwako wewe ni bonge la tukio. Huenda Baba Levo ni tukio lake muhimu sana hilo. Make huyo ni rafiki yake, muha mwenzake, bosi wake, mtu aliyemuokoa kwenye ziki. Naona bana ni moja ya matukio bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, pole sana fundi majumba, kumbe uliumia kiasi hicho, sikuwahi kujua wala sikufikiria kama kuna mtu aliumia zaidi ya Diamond Platnumz na familia yake. Kumbe na wewe ni mmoja ya watu walioumia. Pole sana rafiki yangu, pole sana. Lakini huyu hapa, Mungu, malipo ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu atamlipia. Kama ilikuwa ni tuzo yake na ilichukuliwa, watu huchelewesha tu, lakini Mungu hutoa. Yani wataichelewesha chelewesha tu, lakini Mwenyezi Mungu bana ataileta kwa mwenye nayo tena zaidi ya hiyo bana. Unaona bana, wataichelewesha chelewesha tu, lakini Mwenyezi Mungu bana ataleta tena zaidi ya hiyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba chawa kama chawa mwenye umri wa miaka 36 bana. Maumivu makubwa uliyoyapata ni kipindi baba yako ilivyosemekana ameuawa, lakini na Diamond Platnumz. Sio kweli. Sio kweli. Kuna zaidi ya hayo, ila kwa sababu tu unatafuta ugali inakupaswa uweke na la Diamond. Inakupaswa uweke na la Diamond. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika maumivu ni kwa kila binadamu. Kila binadamu kaumbiwa maumivu. Kila binadamu kaumbiwa maumivu. Pole sana rafiki yangu, pole sana kwa maumivu hayo uliyoyapata. Hakika Mwenyezi Mungu atakulipia. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, je, wewe kama wewe mwanafamilia wa Safi Online, ni tukio gani ambalo lishawahi kukuumiza? Hebu tushare na sisi ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Matukio yako mawili au moja, tuweka komenti yako hapo chini kuhusiana na Baba Levo ulivyomsikiza, alikuwa anaongea kwa hisia sana kuhusiana na matukio hayo. Weka komenti yako ili tuweze kushare mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tutakapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini. Tano za nguvu zikuendee wewe mwanafamilia wa Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe unaweka komenti yako hapo chini. Tano za nguvu zikuendee wewe unagonga like yako hapo chini. Safi sana, Mwenyezi Mungu awabariki wote wanafamilia wa Safi Online. Amen.